Mia Raila, ita familia yako wakuja wapigane, ni mnakaa na starehe huko, si tunaumia Raila bana, hatutaki kulindwa, tunajilinda, si kama youth tunaumia kama Raila.
Na wa youth wa Kibera tumejitokeza leo, tumekuja hapa kwa sababu ya kupinga maandamano ya kesho. Si hatutaki maandamano Kibra, tumepoteza mandugu zetu, biashara mingi tumepoteza sana, na kesho pia tutajitokeza hivyo hivyo. Mtu yote atajaribu kuleta ghasia, tutapambana na yeye. Si hatutaki maandamano, si tunataka maendeleo Kibra. Commander in Chief, kama unatusikiza sisi vijana wako, kesho utatuona bado kwa ground na tunakukaribisha Kibra. Karibu, leta maendeleo Kibra.
Kibera is not a battlefield.
Si tunataki maandamano, tunataka peace. Na tunashukuru sana.
Okay, kwa majina naitwa Yakub. Mimi ni mkazi wa mzaliwa na mkazi wa Kibra, mzaliwa wa Kibra. So mimi ningependa kuambia mzee wetu Mheshimiwa Raila nakuheshimu sana, na mimi nakuheshimu kama mzee wetu, na ningependa tafadhali tuheshimu pia kama vijana, pia sisi tunakuheshimu kama mzee, kwa sababu hiyo vita unatuletea hapa mtaani sisi ndo tunaumia. Kama uko na vita na serikali, enda upigane na serikali, wachana na sisi, kwa sababu juzi hii ilitokea pale Karanja, watu wamechomewa mavibanda manini na vijana wenzetu. Sasa wako pale na struggle get your capital, hakuna mtu anatoka kuja ndani. Na nikirudia tena nasema si ati sisi ni waoga, sisi waoga, ni vile tunapenda amani. Mimi kama mimi kwanza nilisimama na chama cha ANC na kuna vile nilicheza Manchester na nikakubali, sababu ningekataa hapa ingetokea vita, na hiyo vita ingeenda ikawa sio vita ya jamii, ni vita ya jamii. Na mimi na uhakika kweli hiyo vita ingetokea, wamama ndo wangeumia, na kwa mimi nikakubali vile nilicheza Manchester. So mzee wetu, tafadhali, kwa hisani yako, our youths are not instrument of demonstration. Our youth are not instrument of violence. Our youth are instrument of development. Come with development, we welcome you. Not violence. Na mimi nataka kuambia namba moja akiwa mheshimiwa rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto, akifuatwa na namba mbili ambaye ni Riggy G Rigathi Gachagua, na namba tatu Musalia Mudavadi. Tunawakaribisha, manake sisi vijana wa Kibra, vijana tuko kwa giza hapa, vijana tuko kwa giza. Sisi tumepigania serikali kama vijana, lakini gavana wetu wa Nairobi ambaye ni wetu anapatiana kazi kwa wafuasi wengi wa Azimio. Na tulalamiki kwa sababu wale sio wafuasi wa Azimio kwa saizi, kwa sababu saizi Kenya ni ya watu wote, si Azimio wala UDA. Na hiyo serikali si serikali ya UDA ama Azimio, ni serikali ya watu wote. Na sisi tumepigania serikali na hakuna kitu tumepatiwa. Wale walikuwa kwa ile mrengo mwingine ndio pale sasa pale wanapatiwa kazi na gavana wetu, na tulalamiki, lakini pale imefikia mzee wetu, tafadhali, kwa heshima yako, wacha mama wetu wapumue, wacha watoto wetu wapumue. Tunataka amani, amani, amani.
Kwa majina naitwa Timon Odhiambo Owino, mimi ni mkaaji hapa Kibra, mimi ni youth leader hapa Kibra. Nilisimama chama cha Jubilee na Bwana Rakieta, uliona nguvu ambayo youth wako nayo, ukatukanyagia na mambo ya zoning. Hiyo yote inaonyesha wewe hupendi maendeleo. 1992 ulichoma Kenya na kuu. 207 ukachoma Kenya, ukakula na prime minister, hukuleta maendeleo. 2013 ukaleta shida, ukaitwa rerun, ukakataa kupiga kura. 2022 ndio hii imefika, umepigwa, ukapelekwa bado kotini, ukapigwa, bado ukubali. Hiyo yote unataka sisi vijana wa Kibra tutumike. Maandamano ikikuja unatuletea wafuasi kutoka Mathare, Korogocho, Kisumu, wanaenda ghasia huku Kibra. Sisi watu wa Kibra sisi tumenyamaza hiyo siku yote, lakini sasa tumeamua kutoka. Maendeleo wewe umepewa prime minister miaka 5, ukakuwa mbunge hapa 23 years. Lami umechoma sasa hata tunaweza panda hata miwa imee. Kanisa yote mako unachoma, shule unachoma, vibanda zetu hapa umechoma.
Hakuna hata choo, hata choo hakuna, hata choo hakuna.
Sisi kawa tunategemea line yote ya kawa umechoma. Tuesday Thursday sisi tunajua kuna kufanya kazi. Unataka tuishi aje kama vijana? Sisi tunasema kwa president wetu ulichaguliwa. Kwa familia yangu tuko watoto 8. Kwa sababu walipigia UDA. Mimi naweza kupigia UDA. Nilikuwa Jubilee na ukanipiga na zoning.
Sasa unataka nipige watu wa UDA na ndugu zangu pia kwa hapo. Maaskari pia ni baba zetu, mandugu zetu. Unataka tuwapige na mawe. Unataka kutuwekea chuki sisi baina ya sisi. Ukimaliza maandamano unaenda kwako Karen. Ukitoka Karen ndege mpaka Bondo. Sisi unatuacha hapa kwa reli. Hiyo sisi tumekataa. Ruto, sisi tunakuomba kama unatusikia, kuja tutembelee. Gachagua, kuja tutembelee. Tunataka pia Musalia, kuja tutembelee. Sisi tutakuingiza Kibra. Hii Kibra si ya Raila. Raila, hii Kibra si ya mamako. Na hatukuogopi. Na kesho tunakudea. Kesho tunakudea. Leta maandamano, sitapambana. Bwana Koome, Bwana Koome, Bwana Koome, sisi tunakuomba. Kesho askari weke ndani. Sisi tunataka kudili na hawa watu wanaume kwa wanaume. Wewe Gaucho, unalipwa, unatuletea watu hapa, wanatuletea shida hapa. Tuko na wewe Jacaranda pia tunakuja. Tunamaliza kesho hapa, tunakuja Jacaranda. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Swale Oyao. Mimi ni mkaaji wa hapa Kibra. Na leo tumekuja hapa na message moja. Ya kwanza, Kibra is not a battlefield for bitter election loser. Mlikuwa mnapigana kisiasa, kura ilishapigwa, kura ikahesabiwa, ukakataa kukubali matokeo, ukaenda kotini. Martha Koome akakwambia ya kwamba hii kitu tukiangalia, Rais William Ruto amecheleuliwa kwa wingi wa Wakenya. Raila Odinga unajiita mwanademokrasia. Ya kwanza kama mwanademokrasia, kubali kwamba katika kila ubishani kuna mshindi na kuna aliyepoteza. Kama unaamini ulishinda William Ruto, ngojea 2027 wakati wa uchaguzi ikifika, ukuje utueleze ukiwa prime minister ulifanyia Wakenya nini? Ukiwa advisor wa Uhuru Kenyatta ulisaidia Kenya na nini? 207 wakati mlikuwa mnaongoza hii nchi na Kibaki ulihangaisha Wakenya. 207 vijana wetu damu mwingi ilimwagika hii Kenya kwa sababu ya wewe Raila Amolo Odinga. 2013 ulitembea juu ya masanduku, vijana maiti mingi zilikuwa zinapelekwa Bondo, Migori, Siaya kwa jina ya Raila Amolo Odinga. 2017 vijana wengi wakakufa kwa ajili yako wewe Raila. Ulikuwa unaenda unalipa mochari bill na unawatolea transport ya kupelekwa mashambani, ukienda kwa matanga yao unahubiri chuki. Raila Odinga uko na Martha Karua. 207 Martha Karua alikuwa anafanya kazi na Rais Mwai Kibaki. Raila Odinga, huyo Martha Karua mwenye unasema 207 walishirikiana kukuibia, leo hii wewe umeshikana na yeye tena mnataka kuhangaisha Ruto, mtu ambaye hiyo 207 alisimama na wewe mpaka ukakuwa prime minister. Raila Amolo Odinga, sisi watu kutoka Kibra, ya kwanza sisi si watoto wa Mungu mdogo. Martha Karua anakudanganya. Kwake Kirinyaga mali anatoka MCA alichaguliwa na UDA. Kirinyaga hakuna maandamano, ni kweli ama si kweli? Ukiangalia kwa kina Kalonzo Musyoka mali anatoka Ukambani hakuna maandamano, kweli ama si kweli? Na ukiangalia hapa Kibra mahali maandamano inatokea ni watu wachache, na waandamani kwa sababu wanapenda Kenya, wanaandamana kwa sababu wamelipwa. Mlichoma msikiti tukawaacha, mkachoma kanisa tukawaacha, mkaharibu biashara zetu tukawaacha, mkabomoa na mkachoma nyumba zetu tukawaacha. Kesho tunawaambia sisi vijana, sisi no youth, no youth, no youth, sisi si watoto wa Mungu mdogo.
Hapo toa Sigira pale chini.
Raila Amolo Odinga, ukitaka maandamano peleka Bondo, ukitaka maandamano enda uanzishe Karen, ukitaka pelekea Martha Karua kwao, ukitaka pelekea Kalonzo Musyoka kwao.
Pale chini hapo katokera pale. Hapa Makidocha hakuna maandamano. Beba na maandamano.
Lakini hapa Kibra tunataka lami, Kibra tunataka hospitali, Kibra tunataka mashule, Kibra tunataka kazi kwa vijana, Kibra tunataka TVET institution yenye inaweza improve skills za vijana wetu.
Hata wakati wa Raila alikuwa hivi. Hapa alifanya nini? Alifanya nini Kibra?
Kibra tunataka wamama wetu wakuwe empowered, wapate nafasi ya biashara. Hizo mawe zenye mlirusha kwa msikiti, sisi tutazitumia kujenga nchi ikue nchi bora. Na si hapa Kibra peke yake, tunahimiza vijana kutoka Kisumu, kutoka Mombasa, kutoka popote Kenya, tafadhali mkuwe peace ambassadors. Huwezi shindana ukipigana na serikali. Rigathi Gachagua, William Ruto, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, nyinyi wote mumekaribishwa hapa ili tujenge Kibra, ifaidi watu wetu wa Kibra. Hakuna mtu anaweza ishi kwa bedroom chafu, hakuna mtu anaweza ishi kwa bedroom yenye watoto wako na njaa, hakuna mtu anaweza kaa kwa bedroom yenye watu wako wanaumia na bado wasaidie, unaambia wapige wenye wanaweza msaidia na mawe.
Leo ya mapenzi.
Sasa tumeomba, tunataka amani Kibra.
Lakini kesho vijana wenye watakubali kutumika vibaya
Ati wanaonga na 200 200 huko juu, huko
Kuna wao
wasitulaumu. Asanteni sana.
Katokera huko wakuja furugu
tutawaona, kuna wao.
Nataka maendeleo Kibra, hatutaki demonstration.
Kibra watachia hii Kibra.
Kibera is not a battlefield. Ruto eh? Ruto eh?